Mswada dhidi ya jaji wa mahakama ya juu Esther Maina. Kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, Gachagua amedokeza kuwa hatua hiyo imechangiwa na uamuzi wa Jaji Mkuu Martha Koome kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Against the rules of evidence, where he who alleges must prove. We made an application to cross-examine the investigator, akakataa kwa sababu anajua there is no case. Na evidence tuko nayo vile ilifanyika. So 2:15 on Thursday, my lawyers are preparing, mimi mwenyewe, because he has challenged us.
Hii ilikuwa kauli ya Naibu Rais Rigathi Gachagua Jumapili iliyopita katika ibada ya shukrani eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Semi ambazo hazikuchukuliwa vyema na baadhi ya Wakenya, Gachagua akisutwa vikali kwa kumdhalilisha Jaji Esther Maina.
I'm waiting to see whether Chief Justice will receive Gachagua. When is Thursday? He said he's going to lead a protest. I want to see that, because that will be the culmination of absurdity.
Hii leo ikiwa siku ambayo naibu huyo wa rais angewasilisha mswada huo kwa Jaji Mkuu Martha Koome, Gachagua alikosa kujiwasilisha kwenye mahakama ya juu. Hata hivyo, kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, naibu rais Rigathi Gachagua alielezea hatua yake ya kutowasilisha mswada huo dhidi ya Jaji Maina. Kulingana na taarifa hiyo, Gachagua alidai kuwa uamuzi huo unajiri baada ya rais wa mahakama Martha Koome kukubaliana kufanya mazungumzo na Rais William Ruto kuhusiana na ufisadi mahakamani. Aidha, mazungumzo hayo baina ya Koome na Ruto yamekashifiwa vikali na upande wa upinzani, Koome akitakiwa kutofanya mazungumzo hayo, huku Rais Ruto akiwakashifu vikali Odinga na Kalonzo kwa kupinga mazungumzo hayo.
There's nothing to negotiate. Absolutely. And I will be very disappointed if Chief Justice Koome was to fall for that obvious trick.
Please, Madam Martha Koome, don't compromise the independence of the judiciary by going to bed with the executive. There's nothing to be discussed between you and the executive.
Mimi nimekubali kwa heshima, nitaketi chini na viongozi wa mahakama, nitaketi chini na viongozi wa bunge, tutatue hii matatizo ndio maendeleo ya Kenya iende mbele. Tunaelewana? Sasa tena mimi nasikia mtu ya kitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii dunia. Ai, si mimi niliongea na yeye juzi.
Ian Keitani, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Ian Keitani. Tukisonga mbele, tume ya kuwaajiri walimu TSC imewahamisha walimu